Mimi ninaitwa Mwalimu Wanzagi Grayson Warioba, ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Mwanza Expert Open School ambayo inafanya kazi zake ndani ya jiji la Nyamagana, jiji la Mwanza. Na hapa mnapoona tuko eneo la juu kabisa, hili ni eneo letu, eneo ambalo tumelinunua muda mrefu kidogo. Siku ya Jumamosi tulipokuwa tunapita kufanya tu usafi ndani ya eneo hili, tulikuta shughuli zinaendelea hapa kwamba serikali inaanza kuweka hapa kuweka vitu kama demarcation kwamba wanataka kuweka shule ya msingi hapa. Hali inayo maeneo makubwa, watu waache ili focus yetu ya kuendelea kujiajiri kama sisi na kuwaajiri watu wengine kupitia eneo hili na kupitia taasisi hii ambayo imefanya shughuli kwa zaidi ya miaka 10 iliyopita. Zaidi ya miaka 10 tunaendesha shughuli hizi, na kikubwa zaidi tulikuja nje ya mji kabisa. Kabla hatujaja nje ya mji hapa, tulikwenda kwenye ofisi za mipango miji, tukawauliza kama hili eneo lina matumizi, wakasema hapana, hilo eneo lina matumizi mengine. Tukawa watu waliokuwepo hapa tukakubaliana nao, na kanisa la Wasabato lilikuwa pale mbele kidogo, tukakubaliana nao na wakakubali kuondoka, na tukawalipa fidia na nini, tukachukua eneo hili. Lengo letu kubwa sisi, pamoja na kujiimarisha kiuchumi kwa sababu tulikosa ajira serikalini, ni pamoja na kuwaajiri Watanzania wengine. Sasa tunaishangaa halmashauri ya jiji la Mwanza kuja kutaka kuchukua eneo letu eti kwa sababu wanataka kuanzisha shule ya msingi hapa. Tena wanakuja kuchukua kwa nguvu bila kututaarifu, hatuna taarifa, na wanasema Mheshimiwa Rais anaweza kuamua kuchukua ardhi kwa matumizi mengine. Sisi hatukatai kwa sababu hiyo ndio sheria kwamba Mheshimiwa Rais ndio trustee wa ardhi yote ya hii nchi. Lakini je, Mheshimiwa Rais anakubali Watanzania wengine ambao wamejiajiri na wanataka kuajiri Watanzania wengine wadhulumiwe haki yao kama hii? Tutaishangaa sana serikali kama itakubaliana na jambo hili linaloendelea maeneo haya. Huo ndio ujumbe wetu mkubwa, na tunaiomba serikali iache, ituache Watanzania ambao hatukupata fursa ya kuajiriwa kama hawa wanaotaka kutuondoa. Watuache na sisi tuendeshe uchumi wetu kwa uhuru, amani na haki. Hilo ndio jambo kubwa ambalo tunapenda kulisema na ni la uwazi, na hatuna jambo jingine. Tunafikisha ujumbe.
Ni Mwalimu Duncan Okechi, mkurugenzi wa Mwanza Experts. Tulikuja hapa Jumamosi tukapata kwamba eneo letu imevamiwa na halmashauri ya jiji la Mwanza. Sisi ombi letu ni ndogo sana. Tunaomba mkuu wa mkoa pamoja na kamati yake watulinde, kwa sababu sisi hatuna lolote. Ili ndio tunategemea watu ambao tunawaajiri na watoto wetu. Hatujapata ajira serikalini na hatuna lolote ambaye tunaweza kukua naye baadaye. Tunaomba mkurugenzi wa jiji asituchezee, asitukanyage, kwa sababu anajua sisi ni wanyonge. Ajue kwamba sisi tulitumia hela zaidi ya milioni 80 kununua eneo. Sasa hivi mtu anatuambia kwamba atatupatia fidia. Fidia wakitupatia watoto ambao tayari tumeshakuwa nao wanafunzi, tutawapeleka wapi? Kwenye shule yetu Mwanza Experts tuko na wanafunzi zaidi ya 200 kuanzia QT form 4 mpaka form 6. Hao wa QT wanafanya program ya miaka mitatu, kwa sababu mwaka moja QT, mwaka wa pili form 4, mwaka wa tatu form 6. Kwa miaka hizi mitatu tutawapeleka wapi? Kule ambapo tumepanga tuko kwenye eneo ambaye sio la kwetu, na tayari tumeshapewa onyo kwamba kuanzia mwakani Januari inatakiwa tutoke. Tutaenda wapi?
Peter Mahmudu Kurwa, ni mkazi wa kijiji cha Kanenwa, ni mkazi wa mtaa huu wa Kanenwa, pia ni jirani wa eneo hili humu tulimosimama humu. Serikali kujenga shule ndani ya eneo hili sio vibaya, isipokuwa huwa kuna utaratibu wake. Lazima serikali ifike pahali itambue kwamba serikali ni watu.
Na watu ndio serikali. Kama inahitaji eneo hili ni dhahiri ikutane na wenye eneo, ifanye mazungumzo kwanza kabla ya kuweka kitu chochote kile. Maana huwezi ukaenda kwenye himaya ya mtu ukaenda kufanya mambo yako unayoyafanya pasipo kuonana na wahusika wa ile himaya.
Kukataa kuchukuliwa eneo lao. Ndio. Tumehamisha mawazo, badala yake tumepeleka wapi? Sehemu nyingine shule. Mimi ni mtendaji wa mtaa Petro Mashili, Lene Sekondari. Ushauri tumekaa kama jopo la wataalamu kwa maana ya kushirikiana na mbunge pamoja na mkurugenzi, tukaona kwamba ni vyema kwa sababu hela ipo ya kujenga shule ya msingi, tusiache hela ipotee. Kwa hiyo tukaamua tafute eneo mbadala ili shule ifanyeje, ijengwe.